Yeah, what's up, bro?
Mambo vipi mzee?
I'm poa.
Mara yako ya pili kama sikosei Bongo5.
Ah, yeah, mara ya pili. Mara kwanza ilikuwa sehemu moja ya Professor's Jam.
Yeah, karibu sana mzee.
Yeah, it's good. Asante sana, bro.
Mishe zinaendaje?
Mungu anasaidia. So.
Kimya kingi mzee.
Ah, kimya kingi huwa kina mshindo mkubwa wanasema Waswahili. Ila nowadays nimekuwa kimya lakini nimetoa wimbo pia. Nimefanya na Shilole, I think unaitwa Nakudata.
Yeah.
Yeah.
Tuanze hapo. Kwa nini Nakudata?
Yeah.
Kwanza kwa nini Nakudata? Maana jina lenyewe tata hilo.
Ah, Nakudata ni neno la Kiganda. Manake nakupenda. Nakupenda, nataka niweke nakupenda lakini nikaona too much. Nakupenda zimekuwa nyingi sana pia kwenye nyimbo nakupenda nakupenda, ila nikaona bwana niweke neno la geni kidogo, na imekuwa kawaida yangu pia sababu na wimbo unaitwa Obrigado. Obrigado neno la Kiportugizi maana yake asante. Kwa hiyo Nakudata nakupenda, nikasema it's okay, ngoja niendelee na hii series.
Yeah. Na kwa nini Shilole?
Yeah.
Au yeye ndo unampenda yeye Shilole?
Ah, Shilole ni mwanamuziki mkubwa sana na ni mwanamuziki pia anatazamwa na macho ya wengi kuwa kama inspiration, ana inspire vijana kwa vitu vingi anavyofanya. Kwa hiyo kufanya naye kazi pia ni baraka na huenda akaenda kustaafu muziki. Hayo sijui, sina hakika ila huenda aenda kustaafu. Kwa hiyo
Alishawahi kusema yeye mwenyewe?
hapana, ila sidhani kama Shilole anaweza akafanya music kuanzia hapa tena mpaka miaka 5 mbele tena. Sifikiri hiyo kitu kwa sababu naona kama ana dream sana za uongozi. Anyways, ila ni mwanamuziki mkali sana na
Subiri kwanza Mr. Kesho. Tupeleke mbali kwanza. Anapinga uongozi upi? Kwenye mpira, kwenye siasa, kwenye nini?
anaweza kaa kiongozi wa siasa, kaongoza wananchi.
Ulivyokaa naye yeye mawazo yake ni yapi?
Mawazo ya Shilole ni yaani kama mziki pia, mziki ni sehemu yake ya maisha, lakini si 100% tena kama ilivyokuwa ilivyoada kipindi cha nyuma. Au kama sasa hivi Mr. Kesho Galaxy, let's say tuna fight kuhusu mziki, haiwezi tena nahisi kawa hivyo mbeleni. Ndio maana unaona ana yeah, no, ana invest.
Kwa watu wamembadilisha.
Yaani namuona ni mwanadada ambaye anataka kutoka kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ameinvest zaidi kwenye biashara kuliko kwenye music tena kama ilivyoada kipindi cha nyuma. Kwa ndio maana nahisi pia anaweza akatungika daruga akasema bwana mimi basi tena na masuala ya media.
Kwa hiyo kutokana na maneno yako umesema anataka uongozi. Kwa hiyo tutegemee labda 2020 majimbo la
Huenda mimi binafsi natamani nimuone Shilole bungeni kwa sababu Shilole mimi dada yangu ambaye nampenda sana, siongei masiara. Mwenyezi Mungu anajua, nampenda sana, mkarimu, mtu wa watu. Natamani nimuone anafanikiwa zaidi ya pale. Natamani nione ndoto yake inaenda kuwa. Yeah, kwa hiyo namuombea. Yaani namuombea na imani pia atafika huko anapotaka kwa sababu ana bidii.
lakini ndoto anazo na yeye kwenye siasa.
Anazo na ana uthubutu na imani anaweza kwa sababu ni mwanamke fulani ambaye anajituma, anajitoa, so anaweza akafanya hiyo.